Sababu leo tunaenda kukata mshono wa nguva ambao hauna kiungo. Mshono huu una mishono hiyo mitatu tu, ambao una mshono wa pembeni na pembeni na mshono wa zipu. Sasa ni jinsi gani tunaenda kukata huu mshono wetu? Pia ningeweza kuusanua. Kama wewe ni mshonaji afu hauna mkasi kama huu, basi mikono yako ina shida. Huu mkasi ni mzuri sana. Kuna wale ambao waliniuliza, fundi unatumia mkasi gani? Natumia huu mkasi, hautoi sugu. Unapatikana Kariakoo, maduka yote ukihitaji unapata huu mkasi. Ni mzuri mno kwa kuwasaidia. Pia kitambaa changu hiki nimekunja mara mbili. Tunakata kipande cha mbele kwanza, alafu tunakuja tunakata vipande vya nyuma. Nimekunja mara moja hivi, na maana naenda kutoa kipande kimoja cha mbele. Haya. Naanza kupima bega. Bega letu mimi napimia huku, napima tutatumia vipimo vya bega ni 16, alafu tumbo ni 32, alafu kuna hips ni 40, alafu hafu ni 16 kwa 18. Yes, kwa 18. Mimi naanza kupima bega. Bega nitapima inchi 8. Inchi 8 manake 16 eh? Yes. Nitaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushona. Alafu nitashuka na mpaka kwenye kifua nitaweka inchi 8 na nusu. Inchi 8 na nusu naweka hapa. Nitachukua rula yangu. Nitaweza kuchora mstari wa kifua. Nitatoka hapa mpaka kwenye hafu ya kwanza ni 16. Hafu ya kwanza ni 16. Hafu ya pili ambayo inakuja tutakuja tuanzie kupima kutoka hapa mpaka kwenye hips ni 18. 18 hii hapa. Kwa hapa kwenye hafu kuna mistari miwili. Kuna hafu ya kawaida afu kuna hafu ya kiuno ambayo unatoka hapa mpaka hapa 18, ukitoka hapa mpaka hapa 16. Hii ndio hafu ya kawaida. Hapa tunakuja tunapimia tumbo la juu, hapa tunapimia tumbo la chini. Haya. Tukitoka hapo tunakuja tunapima kutoka hapa kwenye tumbo la chini mpaka hapa kwenye hips ni inchi 9. Haya, kutoka hapa kwenye mpaka kwenye chini ya hips ya kukata mshazali yetu ni 15. 15 hapa. Hapa ndo tutakuja tutafute mshazali. Haya, naenda kupima bega, tumepima, tunapima kifua 36. 36 tunapima inchi 9. Inchi 9 tunaweka alama, tunaongeza ya kushona inchi 1. Nachora kwa hapa, tunachora kwa hapa. Haya, tunakuja tunapima tumbo letu ni 32. Tumbo ni 32. Tunapima inchi 8. Inchi 8 tunapima, tunaweka kushonea. Tumbo la pili tutaweka 33 kwa sababu hii tumbo linakuja litanue na hips. Tutaweka 33. Kwa hiyo tutaweka inchi 8 na nusu. Hii hapa. Naweka na kushonea inchi 1. Utapiga mstari, utachora mpaka hapa. Hips yetu 40. Hips 40 tunapimia hapa. 40 tunaweka inchi 10. Naweka na kushonea inchi 1. Kwa hiyo hii hapa inakuja hapa, inakuja hapa. Yes. Hii ya hips inchi 10 tunashuka mpaka hapa, lakini hapa tunapunguza inchi 1, tunaweka inchi 9. Sababu hapa tuna shape. Tunakuja hivi. Kwa hiyo hips itakuja hivi. Sawa? Kija hivi itakuja imetengeneza hips, alafu huku ndo tutatanua sasa. Tutatanua kitambaa chetu, tutajua kinafikia wapi. Tutatanua mpaka hapa. Kwa hiyo hii ndo nguvu. Hii nguvu haina mshono. Sawa, mshazali mwingine mnaita mshazali. Hii hapa. Hiki ni kipande cha hiki hapa ni kipande cha mbele. Kisha hapo tutakuja tupime shingo. Shingo tutaweka inchi 3 na nusu.
Au unaweza ukaweka inchi 4, unaweka alama, alafu utashuka na inchi 5, utaweka alama, utachukua, utajua sasa unataka utengeneze shingo aina gani. Kama ni shingo ya duara utapima inchi 4, hapo utaweka inchi 3.5, alafu utachora hivi box, alafu utakuja utoe inchi moja kwa, utatoa inchi 1 kwa hapa kwenye pembe, alafu utachora hivi. Hapo tayari kwa kupima urefu. Urefu mzima mimi nimeweka urefu mzima mpaka hapa, kwa vile kitambaa changu ni kifupi, nimeweka 38. Na maana 38 hii hapa. Ah no, tumeweka 50. Nimeweka urefu 50, na maana huu ni urefu. Unakuja unatengeneza duara yako huku huku. Kama kitambaa chako kitakuwa kikubwa sana, utaangalia sasa unaweka upana wa aina gani huko. Kwa hiyo hii nguva itakuwa haina mshono, yani haina kiungio, haina kiungio, ina mishono mitatu tu, ambayo mishono hiyo ni pembeni na upande wa zipu tu. Nitatoa mkasi wangu, nitakata. Nitakata hivi hivi. Nitaenda kukata hivi upande wa hips, nguva hii hapa. Yes. Hii ni nguva ambayo haina mshono, yaani mshono haina kiungo hapa, yaani hii nguva yetu haina kiungio hapa. Kwa hiyo ukija nikikunjua hivi tayari inakuwa nimepata nguva yangu ambayo haina mshono, inakuwa hivi, inakuwa imekaa hivi. Kwa hiyo ni direct kutoka juu mpaka chini, haina mshono. Hapa hips zetu zinakaa hapa, hapa ni tumbo, hapa ni kifuani, hapa ni chini ya hips ya kutafutia nguva. Hiki ni kipande cha mbele, kipande cha nyuma naenda kuwafundisha wanafunzi wangu wa kwenye group. Kwa hiyo kama nawe utahitaji kujifunza zaidi.